Kwa sikukuu sasa hivi asubuhi asubuhi unaenda wapi?
Mimi natoka hapa naenda kazini, kwani siende kazini utakula nini sasa?
Wewe unasema nini? Yaani umenioa jana tu leo kazini, leo kazini ya wapi? Kwanza sikiliza, hata saba zangu hujamaliza. Wahindi wanakuambia furungati, sijui furungati, watajua wenyewe. Hapa afe kifa, afe beki. Mimi kama yule gari bovu ile gereji limekaa katokea mfaziki na kutengeneza. Kila baba na kajonekana. Sasa ndio mimi. Hapa kazini uende.
Ah, wewe.
Afe kipa, afe beki. Kazini uende. Vua boxer lala pale.
Ah, wewe. Mnyao.
Kuni. Ala udugu, usiniulize nimelala wapi, unajua nimelala kwa bwana. Ila nakwambiaje udugu, kwenye zamu zenu za usafi mwageto naombeni mnitoe. Naolewa mchana peupe, yani naolewa peupe. Dada nimempata mchumba dada. Bwana ya hatari. Hey, sikwambii sana sina nielewa ninavyosema hatari. Kwanza nikampa mtihani. Kila mtihani yeye very good. Kama unavyojua, kila mtihani yeye good. Nataka popo kanya mbingu humo. Mbuzi kagoma kwenda humo. Nani sijui puna kagoma kunywa maji. Kila kitu dada nakiweza. Kwa hapo cha msingi naomba unipeleke uende Kariakoo ukanichukulie vijola. Tangaza mtaa mzima asambazie vijola vyangu na bia naolewa. Alafu kingine, unajua nitumia simu aina gani? Moja ni 1 2 3 4 5 6, macho sita. Sasa hapo jiongeze. Kama zingine tochi, zingine nini, lakini macho sita. Nikamuuliza kanunua wapi? Kwa Keivani. Sio unanielewa Kariakoo. Mimi mwenyewe nahisi kisadu changu hiki siku ya ndoa natunzwa simu. Kwa hiyo cha msingi naolewa lini? Ngoja nimuulize. Baby. Baby. Eti harusi yetu lini hivi udugu wangu akatasambaze vijola?
Harusi?
Baba usichokijua nini hapo nini? Mimi kama maragi ya Mbeya, kikombe mara hii mara moja maji anakopo rojo tena anakopo mtoli.
Oh, hebu sikiliza.
Hapa mimi ndio ushanioa.
Bana sikiliza, tumekubaliana unakuja kukaa geto kwangu hapa. Tukimalizana unatembea kwenu. Maswala ya harusi unaniuliza siyaelewi. Kuna harusi ya mtu au?
Wewe unajielewa vizuri? Yaani mimi na kachumba hichi kimoja, wanawake tupo 10. Sijui unanielewa? Wengine wanalala uvunguni, wengine kwenye kitanda. Nimekuja humu kote nalala peke yako, kitanda chote hiki nalala peke yako. Mbona unakuwa mchoyo wa fadhila? Hapa mimi siondoki. Afe kipa, afe beki. Tunalala humu humu.
Hebu sikiliza, hebu kusanya mbali yako, chukua hivyo vinani vyako ulivyokuja navyo. Chukua pochi yako haya. Let's go.
Kumbe unijui wewe. Sasa hapa mimi ndio siondoki na nimefika. Na huku sasa vijola mtaa mzima wasambaza sale.
Ah, hem toka, hem nyanyuka, hawa nitakupiga.
Kwa hiyo hapa siondoki.
We bana vipi, mbona unaniambia choo sijui kimeziba, choo kimekuaje? Naenda mle chooni nakuta choo kizima.
Oya mwanangu, una miaka mingapi hujawahi kukutana na mwanamke?
Ah, sasa kwani kutokukutana mimi ananihusu nini? Mimi nimekuja kukurekebisha choo niende kucheza mpira bana.
Sikiliza mwanangu, mimi nina ugumu kinyama mwanangu.
Sasa kama una ugumu si umwambie kaka. Alafu maswala yako unanisumbua unanipelekesha, tutakuja kukupiga.
Oya mwanangu, unajua kakako miaka mingapi kaondoka mwanangu?
Hivi huyu vipi? Kwa kama kaondoka unataka nini sasa?
Sikia mwanangu, panda kitandani sasa hivi mwanangu.
Ah, unaumwa nini? Tafuta wazee wenzio, achana na mimi.
Oya mwanangu, panda upande mwanangu.
Wewe.
Unapanda upande?